Sio kama na sisi tunapenda tu kuuliza maswali ambayo hayakuhusu, ni kwa sababu nina imani majibu yangu nitayapata kwako.
Lakini nilokuelekeza umenielewa?
Yeah, nimeelewa yote.
Umeelewa? Ewa, kingine cha kuniambia kama kipo?
Naona.
Kama karibu.
Kama ni swali kama ushauri. Wakati wanajitibia, nakumbuka muda mrefu, miaka mingi, nilianza kukufahamu toka kwa Magomeni kule, alafu baadaye ile hali nikapotea, yani nikaja kurudi hivi karibuni. Ushauri wangu, japo sidhani kama utakuwa uko nani sana, tunapita kwenye mitandao, tunasoma kwenye mitandao, kunakuwa sasa hivi kuna wimbi la kila mtu anatibia, kila mtu anatibia. Kuna wengine unawafuata kutaka kuangalia nini maana yao. Juzi kuna mdada mmoja nilimkuta kwenye TikTok anaelezea hayo mambo ya kushughulika na mambo ya kupandisha kinga, sijui CD4 na nini. Mimi nikaingia kwenye peji yake kumwangalia sasa, ila nilimchukua nikaamua huyu ni nani, shida nani, nikaja kumuonyesha. Wakati anazungumza kwenye nani yake pale, kaandika akasema na watu kadhaa wameshatumia zaidi ya milioni 5 lakini hawajapona. Ile kulenga kwake ilikuwa imekulenga wewe. Mimi nilichukua namba zake, kuna maswali nikaingia kumchallenge kidogo kwamba sasa hivi ndio kama rasmi sasa ninashughulika, yani naliingia deep hili swali baada ya hali ya vile ulikuwa hivi. Mwanzoni nilikuwa nachukulia hizi tu, si hivi na hivi, twende huko pambana hivi, tunaingia mpaka nikakupata wewe. Lakini sasa hali ilivyokuwa ilibidi sasa niingie deep. Kwa hiyo tukaanzia, tumetoka mkoani tukaingia moja kwa moja hospitali. Kwa kule hospitali kuna vitu sasa tunakutana navyo. Sikuwa nikikufuatilia sana, yaani naweza nikaangalia clip yako halafu nisimalize mpaka mwisho, kidogo kidogo tu. Sasa kuna vitu nilikutana navyo, nilipata nafasi ya kukutana uso kwa uso na daktari wake, kuanzia mwanzo alipopokelewa emergency mpaka alipolazwa ubini. Baada ya kujulikana tu kwamba ana hiki kitu, mara matibabu yote yakawa yameishia pale, huduma zote za mwanzo zilikuwa zimeishia pale, wakamtransfer moja kwa moja kwenye kile kitengo chao. Sasa kwenye kitengo ambacho nilikigundua hawana option nyingine zaidi ya vidonge. Yaani mpaka unajiuliza vipi kuhusu hizi changamoto ambazo huyu mtu anazo. Kwa mfano si umeona hapo huyu mtu ana changamoto, kwambia kwenye 49 ongeza asali, chukua ulezi fanya hivi, chukua yai fanya hivi. Kule hakuna hiki kitu. Yaani methali utakapokutana na changamoto zozote, basi ukitumia hiki, hizo changamoto zote zitakuwa zimekata. Sasa narudi sasa kwenye ushauri. Tunapopata taarifa kutoka kwa hao wataalamu hao, wanachukua wanakisema kupinga hizi tiba asili, tunaingia sasa, nikikuangalia wewe kwenye hizi video zako unarusha, binafsi naweza nikasema kwanza kama kidogo labda ungepunguza kidogo, ungepunguza kwa sababu nagundua ndani pana changamoto nyingi endapo Kadiri watu wanavyofahamu, huyu katumia vidonge siku hizi, alikunywa siku ya kwanza, kanywa siku ya pili. Changamoto ambazo zilijitokeza, aliamka asubuhi ikawa kama kapigwa ngumi kichwani, limeiva yani mpaka na nyama hizi, nikamwambia litatumbuka hilo. Acha, nakumbuka juzi kwa siku nilikuja hapa nikwambia nitakuja, kuna vitu nataka tutazungumza. Lakini sasa hofu yangu mimi ni moja, kila mtu na umuhimu wa kile kitu anachokipata. Wao wanaweza wakaona kwamba kwa sababu haiwagusi kwa asilimia hiyo, hili swali linawagusa zaidi watu maskini, sio watu wenye pesa. Watu wenye pesa wanafanya wanavyotaka. Hawa watu wa chini ambao kipato chao wanapambana sana kukipata. Sometimes kama hivi tunakuja hela ya dawa haitoshi, inabidi ubane sasa kwenye matumizi mengine, unasaidiwa mchana mwingine, wewe ndio ubane uje utatue ile changamoto. Yule dada anazungumza, anasema mimi nilipokuwa na mhoji mle ndani kuna maswali nilimuuliza, wewe ndani yake unasisitiza watu watumie ARV vidonge, wakati wewe unatibia hili tatizo. Mahusiano ya mtu kutumia ARV ambayo ina madhara, sisi tunafahamu ina madhara kwa sababu tunatumia hivyo vitu. Wewe unatusisitiza tutumie ARV, tutumie na hii tiba yako. Wakati napandisha kinga, ninavyosikia pandisha kinga, ndivyo hili tatizo linapoondoka. Akasema ni kweli. Sasa wewe kwenye maelezo yako umesema ugonjwa hauna dawa, hauna tiba. Kwa kuna maswali unamchallenge mtu, mwisho wa siku unakata tu hivyo hivyo juu kwa juu. Unatuma message saa nyingine ndio hizo hazipokelewi tena hazijibiwi. Sasa ushauri wangu ni huo, kutaka kuambia si labda ungepunguza competition na watu wa serikali.
Sasa sijakuelewa, labda ungenisaidia nikuelewe. Piga picha eh. Unajua lazima nikijibu niwe nimeelewa. Umeanza na umesema kuna binti anani challenge kwenye au ananizungumzia kwenye mtandao. Umekuja kusema hospitali mkeo alikuwa na changamoto moja mbili tatu, ilivyogundulika tu kuwa ni positive, tiba zote zikaishia hapo, akapelekwa kwenye ARV, na alipokula tu kidonge kimoja kama vile mtu kapigwa ngumi. Punguza challenge na serikali. Sasa sijaelewa, hebu nifafanulie.
Kadiri unavyorusha clip,
Mm,
unapochanganua hili tatizo, watu wanaelewa, wanaona mbivu na mbichi, sahihi ni wapi.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo unatengeneza wimbi kubwa sana la watu kutoka upande mmoja kuingia upande mwingine.
mm,
Mtu anapoacha kwenda kununua duka hili, kaenda duka hili, duka lile ambalo alikuwa anamuuzia kila siku hatopenda.
mm, mm,
Lazima tutengeneze mazingira ya kurudisha wateja.
mm, mm,
Kikwazo ni hiki hapa, wateja wetu wanatukimbia kwa sababu hii.
mm, mm,
Hiyo ndio ilikuwa maana yangu.
mm. Na huyu binti
Ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaviona sasa.
Dokta Samani, tayari natakuwahi Dokta Samani sana bwana,
mm. Basi nivumilie watokea waingi na nyie mnaenda saa 9.
make hapa tumekaa saa masaa saa 9:15 tena hii.
Basi nivumilieni bwana, niwasaidie wanaenda Zanzibar kama mtaridhika, alafu uje ni tumalizie.
Malizie haya.
Mm. Mm-hmm.
Kama una swali mama niulize, kama huna mimi nitakuwa na swali moja tu ya kuuliza dakika ulizotumia.
Na
Kama una swali niulize, kama huna mimi kwako na swali moja tu au kwa mtoto wako.
mm. Mm.
Mpaka sasa hivi ni dakika ngapi ambao kikombe cha kwanza na kikombe cha pili ukijumlisha unapata dakika ngapi umetumia? Hilo ndio swali langu.
Wastani wa 60.
Na wastani wa 60,
Yaani cha mwanzo 30 30.
30 30, kwa dakika 60.
1 hour.
Ulitambua ugonjwa tarehe fulani ukaanza kutumia dawa tarehe fulani, nafikiri niko sahihi?
Tarehe sizijui nilizoanza.
Au mwaka fulani ukaanza kutumia dawa mwaka fulani, nafikiri niko sahihi,
Nakumbuka ndo anza 2004
2004, lakini uligundua
na tisa.
2009.
Elfu moja mia
So 2019
Hadi leo una uhakika ni miaka mingapi ambao unajua una hili tatizo?
1999.
ndio nakwambia 99.
Mm.
99
Ni 99.
mpaka leo 20 2025.
Miaka mingapi?
Sijui mingapi sasa hiyo haraka mingi tumenaona.
Mm. Uhai wa mtu.
Mingapi?
Uhai wa mtu,
Mingi.
Mungu atakuafu.
Amina.
Sawa. Sasa mimi nasema maneno mawili, moja ushauri.
Mm.
Kwanza nikupe pole kwa kunivumilia, ulikuja asubuhi, lakini na mimi nilikuwa situation sio nzuri,
Mm.
nikakusaidia chai, umekunywa. Hii chai gharama yake 380,000, mimi nimekupa bure.
Mm. Asante.
Kwa hiyo nafarijika,
Mm.
ukiondoka leo unarudi Zanzibar umekuwa negative,
Mm. Inshallah.
Inshallah.
ambayo nimekutibu takriban saa moja na ugonjwa na miaka nao zaidi ya 20.
Mm. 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 Zaidi.
Kwa hiyo nakupa sasa miezi mitatu ya matizamio.
Mm.
Uwezekano ungekuwepo ungechukua dawa zote za miezi mitatu.
Mm.
Mimi na wewe kuanzia leo tukutane baada ya mwezi
Hizi ulizonipa za mwezi mmoja na wiki mbili.
Na wiki mbili.
mmoja na wiki mbili.
Na wiki mbili.
Mungu atukutanishe baada ya miezi mitatu.
Yaani zikimaliza hizi sije kuchukua nyingine au nije kuchukua zikimaliza.
Kilicho nivumilie basi.
Ngoja ngoja, msikilize, msikilize.
Pole.
Msikilize bana.
Haya.
Msikilize bana.
Mm. Haya.
Wewe ulikuja kwa niaba ya kuchukua dozi moja ukatumie, si ndio?
Eh. Mhm.
Lengo lako uje asubuhi, wahi kurudi asubuhi.
Mhm. Ndio.
Mimi nikaona miaka uliotumia ni mingi, nikakwambia unaweza ukavumilia muda fulani, at least nikusaidie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukasema inawezekana.
Mhm.
Nafikiri kipimo cha kwanza ulikipiga picha, nikakwambia unaweza ukavumilia muda mwingine ili uondoke na negative.
Yeah.
Ukasema tutawakal. Tumetawakal, tumepata negative ambayo ni hii hapa. Sasa
Mhm.
unanisikia? Lakini
Nakusikia.
Mungu atukutanishe baada ya miezi mitatu. Utatumia dawa mara hizi, hautotumia kama mgonjwa,
Mara mbili. Mm.
unanifahamu?
Mm.
Tumia dawa kwa muda wa miezi mitatu
Mitatu. Kuanzia hizi na nyingine.
kuanzia hizi
Mm.
Yaani hapa ipatikane dozi mbili
transit. Sasa
Tena bado mbili.
nyingine.
uende kwa miezi mitatu. Mimi na wewe kukutana baada ya miezi
Mm.
Mitatu.
mitatu,
Mimi nitamtuma Tau tu kuja kunichukulia huko.
haina neno, lakini mimi na wewe kuonana ni baada ya miezi
Mm.
Mitatu.
mitatu. Kama tutaonana hapa katikati, labda kulisaidia figo ambayo limeathirika kwa dawa ulizokuwa unatumia.
Mm.
Kama hiyo utapenda tulimalize na kama ukupenda HIV iliyokuleta kwangu nimemaliza.
Ah, nataka na figo kidney sio.
Mimi na wewe tutasubiri miezi mitatu tukutane.
Niwatakie safari njema ya kurejea Zanzibar.
Haya, kwa hiyo kimsingi Dokta, sisi tunashukuru kwanza kwa ushirikiano wako, kwa kutusaidia kwa namna moja au nyingine, na kwa ushauri wako vile vile. Kwa hiyo sisi tutajitahidi kwa lolote, sisi tutajaribu kuwasiliana na wewe, au sio?
Haina neno, simu yangu mama unayo, si unayo simu?
Tuko pamoja eh.